Ndugu vijana na wanafunzi, kama tunavyojua kwamba tarehe 29 tumekabiliwa na jukumu zito sana, lakini ni jukumu la kidemokrasia la upigaji wa nini. Lakini sasa hivi tunaendelea na matayarisho ya upigaji wa kura hizo. Kwa hiyo katika maandalizi hayo, ZAPAO wakaona ni vyema kuandaa mafunzo haya, elimu hii, kabla haijafika siku ya kupiga kura, kila mmoja apate uelewa namna gani atakwenda kupiga kura na kuna vitu gani yaepukane navyo na vipi afanye. Kimsingi, kama tunavyojua kwamba vijana ndiyo nguvu kazi, lakini vijana nguvu kazi hiyo wakati mwingine hutumika kuvunja amani yetu. Tusikubali, tusikubali kwa sababu kuna athari kubwa sana ya uvunjifu wa amani, na amani inapotoweka kuirudisha ni ngumu sana. Lakini anza kujifikiria wewe mwenyewe. Bila shaka kuna vyombo ambavyo vitakavyokuwepo kwa ajili ya ulindaji wa amani hiyo. Kwa mfano, hapa watu wetu wa utenzi pamoja na igizo letu wametufafanulia sana kiasi ambacho yani mimi nilikuwa najiuliza kwamba mimi nakwenda kuongea nini, lakini leo umekwenda umetumika, umefanya hayo uliyoyafanya. Mwisho wa siku heri umekufa sawa, lakini umebakia kilema. Watakuja vijana wenzako siku ya kwanza, ya pili hawaji tena. Lile litakuwa ni la kwako wewe peke yako. Anza kuangalia amani yako kwanza, alafu angalia na amani ya wengine. Lakini jengine tumeambiwa hapa, amani ile ukianza kuichochea manake nchi yetu itakuwa ni ngumu. Tujifunze kwenye nchi mbalimbali ambazo walizovunja amani. Kwa Gaddafi watu walikuwa vijana wakitaka kuoa wanapewa mpaka mahari. Leo hii fujo tupu, amani, amani, amani. Tujitahidini tuilinde amani, msikubali kutumika vijana. Lakini jengine hapa tulikuwa tumeliona kwenye igizo letu swala zima la rushwa. Jamani, kura hainunuliwi. Siku zote watu wa rushwa wanasema kwamba unachopewa wewe ndio thamani yako. Kwa mfano, leo katokea mtu kakugaia shilingi 30,000, hebu jianze kujitathmini. Kwa hiyo wewe kumbe hata ukiuzwa bei yako ni ngapi? 30,000. Mwisho wa siku kitakachojiri sasa, Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu wa Uchumi Zanzibar imepewa jukumu kwa mujibu wa sheria, imefanywa marekebisho juzi tu hapa 2023, sheria namba 5. Kwa hiyo wamepewa jukumu la kudili na watu hao. Sheria kuna kifungu kinaonyesha kwamba rushwa katika uchaguzi, na sheria iko wazi kwamba mtoaji na mpokeaji wote ni wakosa. Lakini ukienda ukitoa taarifa mapema, sheria imekulinda wewe kuwa hautokuwa kwenye Kosa hilo. Sio ule mpunga kwanza uchukue kwenye begi, alafu mnaanza kuulizana, je, tugawane? Sasa umeuchukulia nini? Kwa mfano, wakati unauchukua tu ule mpunga, hapo hapo akatokezea maafisa wa ZAECA wakakukamata, na athari zake ni nyingi kweli. Kuna vijana bado hawajaajiriwa, kuna vijana wamo katika ajira, lakini athari za rushwa, manake siku ambayo utafanyiwa uchunguzi, kesi ile ikipelekwa kwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka, unatakikana usimamishwe kazi. Lakini ikifikia wakati kwamba umekutikana na kosa mahakamani, kazi ile wewe huna. Haishii hapo tu, sheria imesema miaka 10 wewe utakuwa huna sifa za kuajiriwa. Haishii hapo, utatangazwa kwenye gazeti la serikali. Haishii hapo, kuna adhabu ambayo utayopewa kama ni kifungo au faini. Sasa ukitizama sasa kuja kuajiriwa tena ukiwa umefukuzwa kazi, manake mpaka ukaombe tena kibali kwa katibu mkuu kiongozi, wewe utaajirika kweli? Hujaajiriwa, manake wewe tayari una kumbukumbu huku, GSO hawakuachi. Ukienda tukifanyiwa uchunguzi, kama tunavyojua kwamba lazima mtu akitaka kuajiriwa afanyiwe kwanza uchunguzi, tayari una rekodi ya rushwa. Nani atakaye kuajiri wewe? Nani atakaye kuajiri? Unaona athari sasa hizo zinazotokea. Kwa kifupi, kwa wale ambao wameshafikia umri, ikifika siku nendeni mkatumie haki yenu ya msingi ya kupiga kura. Baada ya hapo, rudi nyumbani, sikiliza majibu ya yule uliyompigia kura. Hauna haja tena kufanya fujo. Tumeambiwa yule ambaye kwamba kaja kukuchochea yeye, wewe, yeye ndiyo kabla ya tarehe kasafiri.
Naipenda Tanzania mimi mpaka nalia, naipenda Tanzania mimi mpaka nalia. Ninaomba Mungu aendeleze njema,
Amani tawale,
ninaomba Mungu aendeleze njema, Tazama kule Sudani
amani tawale. Hawana amani, wafanya ibada, silaha ziko mkononi.
tazama kule Sudani
Hawana amani, wafanya ibada, silaha ziko mkononi.
tazama na kule Kongo jamaa.
Hawana amani, wafanya ibada, silaha ziko mkononi.
Asante sana,
Tunatiki.
asante sana. Sikia, tuangalie Kongo M23, watu hata haki ya kuabudu hawana. Ukiangalia hivi karibu karibu unaona kawaida, lakini wenzetu ndio wanaotufunza hali ilivyo. Nenda kapige kura, rudi. Mafunzo haya naamini yatatufunza sisi, lakini tusiishie kwetu sisi. Kila atakayepata mafunzo haya na yeye awe mwalimu kwa mwingine. Nachowaomba tumsikilize Sheikh Hamisi hapa kwa kile alichotuandalia, na tumuulize maswala ili tupate ufafanuzi zaidi, ili tujue kipi tunachokwenda kukifanya.
Mi naona nisiwe na mengi sana, hayo yanatosha kwa leo. Baada ya hayo niseme sasa mafunzo yetu yamefunguliwa rasmi.
Naitwa Hamisi Isa Hamisi, mkuu wa kurugenzi ya huduma za uchaguzi, Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Mafunzo haya yalikuwa kwa vijana kuwapa uelewa juu ya uendeshaji wa uchaguzi na matayarisho ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kwa kweli mambo mengi yamezungumziwa na mimi binafsi niliwasomesha juu ya sheria ya uchaguzi, namna gani inaeleza kwamba uchaguzi ufanyike, ikiwemo masuala ya kushiriki katika kampeni, uteuzi wa wagombea, lakini upigaji kura, kuhesabu kura na kutangaza matokeo. Vijana kwa kweli wamehamasika na imeonekana kwamba wameshiriki vizuri, na swali ambalo moja ambalo waliniuliza ambalo katika maelezo yangu sikulieleza ni aina za kura, na niliweza kuwapa ufafanuzi wa kina na wameelewa kwamba kura hizi ziko za aina tatu na wamepata uelewa huo, na nafikiria kwamba watakwenda kutumia uelewa huo kuwafikishia vijana wengine, lakini vile kwa wale ambao wapiga kura basi watahakikisha kwamba wanapiga kura zao bila ya kuharibika na zinakuwa kura ambazo zina manufaa kwa taifa. Wito wangu mimi kwa jamii kwamba wananchi kwamba sasa hizi ni kampeni za wagombea, waende katika mikutano hiyo ya kampeni kusikiliza sera, kusikiliza mielekeo, kusikiliza mipango ambavyo vyama vimejipanga kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Alafu mwisho wa siku kwamba mtu aweze kuchagua kwa usahihi baada ya kwamba kuridhika na sera zile na mipango ambayo wagombea wanaitoa katika kuhakikisha kwamba wanaendesha nchi. Lakini mwisho wa siku kwamba amani ni jambo la muhimu na kwamba tupige kura kwa amani. Tupige kura ikiwa ni haki yetu, lakini amani ni wajibu wetu. Maana mwisho wa siku kwamba tuhakikishe kwamba taifa hili la Zanzibar linabakia na amani, ili kwamba yule ambaye atachaguliwa kuendesha nchi aweze kuliendesha taifa kwa amani na kuleta maendeleo zaidi kwa manufaa ya wananchi wote.
Jina langu Hamadi Ali Kombo, naibu katibu wa Chama cha Kuendeleza Washairi Zanzibar CHAKUWAZA. Leo nimehudhuria katika mafunzo ya uchaguzi na nimefurahi na nimefarijika na nimepata zaidi kukuza elimu yangu juu ya suala zima la uchaguzi. Kwa hiyo nimejua sera ya uchaguzi, nimejua namna ya kupiga kura, nimejua namna kura zipo za namna ngapi, za aina ngapi, na wapi ukiweka kura imeharibika, na wapi ukiweka kura ipo sahihi, na wapi ukiweka kura itakuwa ipo ni kura ya mgogoro. Pia tumepata kufahamu wale ambao watakuwa wanahitaji, wale wenye mahitaji maalum ni watu wa namna ipi, kwa sababu watu walikuwa wanasema tu watu wenye mahitaji ya maalum, pengine walikuwa wanafikiria pengine ni wale watu wasioona tu. Hapana, tumejua kwamba kumbe sio wale tu, hata watu wengine, mfano akina mama wajawazito, wazee na wengine. Hawa wamewekwa katika makundi ya wenye mahitaji maalum ambao na wao watapewa priority siku ya kupiga kura ili waweze kuenda kule. Lakini pia tumefahamu kile kitu ambacho kwamba ni miko au ni kosa kuwa nacho siku ya uchaguzi. Yote haya tumefahamu na tutakuwa ni mabalozi kuwafahamisha wengine ili waweze kutambua hili, na wakifika siku ya kupiga kura, maana yake watoke majumbani kwa ajili ya kwenda kupiga kura kwa amani, halafu warudi majumbani kwao kuendelea shughuli nyingine ambazo zimewazunguka, shughuli za kila siku. Si kwamba ni siku ya uchaguzi shughuli zisimame, hapana. Ile ni siku kama siku nyingine, tunahitaji kula na mambo mengine. Kwa hiyo baada ya uchaguzi mtu aende kwenye pirika zake au shughuli zake ambazo amejiandalia zitakazomuingizia kipato, na mambo yaliyobakia baada ya kushaweka kwa yule ambaye unamtaka mwenyewe na umevutika na sera zake, basi tuachie ambao ni hatua ya pili, watu watume na wengine, na sio sisi kubaki pale kuacha kwenda kwenye majukumu yetu mengine. Ninatoa wito kwa jamii kwamba tujitokeze kwa wingi kwa kwenda kupiga kura, kwa sababu ni haki yetu kwenda kupiga kura, kama inavyosema kauli mbiu kwamba kura ni haki yako, lakini amani ni wajibu wako. Kwa hiyo hii naitoa wito kwa jamii tutoke na wala tusitishane, tutoke kwa hamasa kabisa, tuende kupiga kura katika vituo na kwenda kukaa kwa utaratibu unaohusika, alafu mtu arudi katika eneo lake la makazi.